Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani. Leo tukiwa na kipindi chetu kiitwayo Utandawazi, yaani maana yake mitandao. Tutajua faida na hasara ya kutumia mitandao. Kwa sasa hivi jamii kubwa, vijana kwa wazee, wasichana kwa wamama, tumekuwa tunatumia sana mitandao. Mashehe, wachungaji, mapasta wote wanatumia mitandao. Je, kuna faida gani ya kutumia mitandao? Na je, kuna hasara gani ya kutumia mitandao? Tutakuwa na vijana hapa na tutakuwa na baadhi ya watu waumini, tutaongea nao watupe faida, na pia wao ni miongoni mwa watu wanaotumia mitandao hizi. Hasa mtandao unaotumika kwa kasi zaidi ni mtandao wa TikTok, licha ya kuwa kuna zingine Facebook, WhatsApp, Twitter na zinginezo, lakini mtandao umeshika kasi zaidi duniani ni mtandao wa TikTok. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV, yaweza ikawa wewe unanitizama pia ni mpenzi wa mtandao wa TikTok, lakini je, unatumia TikTok kwa faida au kwa hasara? Unatumia TikTok kuelimisha jamii au kupotesha jamii? Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV, ungana nami katika kipindi hichi ya utandawazi au mitandao katika mahojiano na baadhi ya watu ambao tutakuwa nayo hapa katika TV yako pendwa Zamyl TV Nuru ya Imani. Tunajifunza mengi, usiondoke hapo, ungana nami Al-Ustadh Zamyl Alfarshy katika TV yako pendwa Zamyl TV Nuru ya Imani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa mara ya pili tena tumeweza kurudi, na kama nilivyokueleza tutakuwa na baadhi ya waumini katika TV yako pendwa Zamyl TV tuweze kuzungumzia kuhusu hasa utandawazi au mtandao ikiwemo Facebook, TikTok na zinginezo. Tuna kijana hapa na tuna muumini hapa atatueleza jina lake na pia tutaweza kujua mengi kuhusu utandawazi akiwa ni miongoni mwa watu pia wanaotumia pia mitandao. Kwa hiyo ungana nami Al-Ustadh Zamyl Alfarshy katika kipindi chako pendwa Utandawazi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Rahmatullahi wabarakatuh.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Shafi,
Shafi nani?
Shafi Mohamed.
Leo tuko katika kipindi chetu hapa itwayo Utandawazi, kipindi inayoitwa mitandao. Jamii kubwa sasa hivi inatumia mitandao ikiwemo watoto, wa baba, wa mama, wazee, wote wanatumia mitandao. Tungependa kujua kwanza, wewe pia ni miongoni wanaotumia mitandao?
Ndiyo, naam, pia mimi natumia mtandao.
Ni mtandao gani hasa unaotumia sana sana?
TikTok kwa sana sana.
TikTok.
Ndiyo.
Je, sasa tupe faida katika mtandao huu wa TikTok. Kuna muda gani mpaka sasa hivi tangia uanze kutumia mtandao wa TikTok? Una muda gani kwa sasa hivi?
Kama mpaka sasa hivi niko na muda wa miaka 4, alhamdulillah. Na TikTok imenisaidia sana kujifunza mengi kuhusu dini. Mfano ni kama mawaidha, ijapokuwa unaweza kuwa umekosa msikitini, kukosa kusikiza mawaidha, lakini ukikuwa huko kwenye TikTok ni no,
Sasa samahani, umesema una miaka 4 umetumia mtandao wa TikTok.
Kweli eh.
Pengine sasa tunakuja kwenye swali ambalo kwamba lipo katika kipindi chetu, faida ya mitandao.
Ndio.
Hebu tupe kama faida tano ya kutumia mitandao, sasa TikTok, ambayo kwamba wewe ndio uko sana upande wa TikTok. Tupe faida ya tano za kutumia mtandao. Ya kwanza,
Faida ya kwanza ni kujifunza. Unajua kwa dunia sasa hivi kuna vitu vingi vinaendelea, na pia hali saa zingine pia huenda ikawa si nzuri nini, lakini cha kwanza nimejifunza hapo ni unapata yani yale maneno ya kukujenga, kukufanya ukuwe na subra, kuendelea kuvumilia katika hali ambayo unapitia kwa maisha.
Kwa njia gani pengine?
Kwa mfano kama kuna kudua, kuna dhikr, kufanya dhikr.
Sasa unajifunza vipi sasa dhikri na dua kupitia huo mtandao?
Na kuna zile videos zinawekwa huko za Kiislamu, kama kuna mashehe wanarekodi wanazieka huko kwa kila hali ambayo mtu anapitia kwa maisha nini, so inapata unakuwa na urahisi kwa vile vitu zenye huku unajua.
Kwa hiyo sasa watuambia kuna urahisi wa kusoma mtandaoni TikTok na kuna ugumu kusoma madrasa, si ndio? Kwa sababu unaona jamii kubwa sasa hivi watu wengi wamekimbilia mtandao, na sasa upande wa madrasa wengi ukiuliza mtu bana, ulifika madrasa wapi? Akwambia ah, mimi niliishia katikati. Sasa kuna mbinu ya kumalizia madrasa kupitia mtandao ama kuna namna gani huko mtandaoni mtu anaweza kupata elimu akafaidia kupitia elimu?
Mimi naona madrasa ndio njia bora ya kupata elimu, lakini tuseme kwa wale wenye hawajabahatika kupata ama kwenda kwenye madrasa, ndio wanaweza kuwa wanapitia pitia pale kwenye TikTok, ndio angalau inawaelimisha maneno moja mawili matatu.
Kwa hiyo umesema jambo la kwanza unaweza kupata faida kwa kupitia elimu ya mtandao.
Kweli.
Je, katika miaka yako 4 uliotumia mitandao TikTok, je, umeweza kupata elimu gani kupitia TikTok?
Kusema ukweli imenisaidia pakubwa kwa kujenga elimu na ufahamu kwa dini hii ya Islamu, alhamdulillah, na imenifanya nikakuwa na subra zaidi kuliko venye nilikuwa hapo awali.
Pengine samahani, usema kwamba umeweza kupata elimu upande wa dini, na samahani pia upande wa dini kuna masomo ambayo kwamba yapo, kuna sera, kuna fiqh, kuna akhlaki.
Naam, ndio. Kweli.
Sasa pengine tufahamishe ni katika sekta gani hii TikTok imekupa elimu katika elimu gani katika hizi sira, ni fiqh, ni Qur'ani, ni wapi?
Sana sana ni kwa Qurani.
Qur'ani.
Ndio.
Kabla haukuwa kwenye TikTok na sasa hivi umeingia kwenye TikTok, kabla haujaingia kwenye TikTok ulikuwa sura gani, na sasa hivi ulivyoingia kwenye TikTok umefika sura gani?
Bado sijashika kamwe, lakini alhamdulillah niko naendelea like kujua polepole pole, kushika sura polepole pole.
Ni sura gani ambayo kwamba unaweza pengine ukaambiwa, unaweza ukaambiwa hebu tusomee hii sura ambayo kwamba ulijua kupitia TikTok pasina kujua kupitia ustadhi, ni TikTok ambayo kwamba umeweza kupitia hii sura mwanzo hadi mwisho. Mfano kama amma, umesema juzu amma, leo nimesoma juzu amma mwanzo mwisho kupitia TikTok. Je, ni sura gani ukiangalia katika TikTok umeweza kujifunza ukafaidika nayo?
Mojawapo wenye sura nimejifunza ni sura Ikhlas.
Ikhlas ambaye ni kul huwallahu, ambaye kabla haukuwa kwenye TikTok ulikuwa haujui, lakini umekuja kujua kupitia TikTok.
Ndio. Kweli.
Na pengine samahani, unaweza kutusomea hiyo sura ya Ikhlas tukaweza kukusikia pengine, na ni shekhe gani ambaye kwamba ulikuwa unapata kumtumia sana TikTok? Unajua TikTok kuna mashehe wengi wengi, kuna Sudais, kuna Abdul Basit, kuna Shuraim, kuna Abdul Matrud. Je, kuna shekhe gani ambaye kwamba umeweza kuwa fani wake au mpenzi wake wa kusikiza Qur'ani yake mpaka ukawa umeifahamu Suratul Ikhlas?
Kwa kupitia kwangu kwa TikTok nimekutana na mafunzo ya Sheikh Sudais.
Yes, mashallah. Ni ambaye ni imamu wa Maka.
Ndio.
Mashallah. Sasa katika miaka 4 ambayo kwamba umetumia TikTok na umeweza kufahamu, umeweza kupata elimu ya Qur'ani ambayo ni Suratul Ikhlas, ndani ya miaka 4 umeweza kujua tu Ikhlas peke yake kwa TikTok au kuna mengine ambayo kwamba umejifunza kupitia TikTok?
Mpaka sasa hivi ni Ikhlas nimehifadhi alhamdulillah, lakini bado zingine bado naendelea bado kujifunza.
Aha, mashallah, ambaye kwamba umetueleza faida ya kwanza ni elimu, na pia mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, umeweza kusikia kijana ameweza kutumia TikTok katika faida. Sasa tuko kwenye faida na hasara, tujafika kwenye hasara ya kutumia mtandao, tupo kwenye faida ya kutumia mtandao, na mtandao tuliokuwa hapa sasa hivi ni TikTok. Kwa hiyo ndugu yetu hapa ameweza kufaidia kwa TikTok kupata elimu ya Qur'an, ameweza kuhifadhi Suratul Ikhlas kupitia TikTok. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, kumbe TikTok pia mtandao kama hizi unaweza ukatumia ukapata elimu na unaweza pia ukatumia ukapata hasara. Sasa tuko hapa kwa faida ya kutumia mtandao. Na faida ya pili umetuambia elimu, faida ya pili uliweza kupata kupitia mtandao, ambaye mtandao huu unautumia sana ni TikTok.
Kitu ingine naweza ongezea ni kando na elimu, imenisaidia kujielewa vyema kwenye maisha hii, na kama mfano sisi binadamu, zile changamoto tunapitia, vile vitu tunajifunza kwa maisha, tukiwa na uhusiano na watu.
Na pengine samani hapo Hujaweka sawa kujielewa, kujua kusema namna kujielewa, samahani kutumia hili neno, waweza kawa wasema mimi nilivyokuwa sijatumia TikTok kwa sijielewi. Maana yake sasa hujielewi, ulikuwa pengine hujielewi vipi? Sio sema tulikuwa imetufunza kujielewa, maana yake pengine ulikuwa hujielewi vipi, na TikTok imekufanya mpaka unaelewa vipi, yani kimaisha.
Yaani mfano kuna ule wakati maybe unaona ni kama maisha yamekuwa magumu, na saa zingine pia unaona like ni kama ile kufikia mtu ile kumweleza nini shida. Saa zingine unaona sisi binadamu unajua like kuna wakati unafika unaona like ni kama ukiambia mtu kitu unaona ni kama hatakuelewa ama atakuchukulia vibaya.
Sasa samahani, unaona kwamba kuna kitu ambacho kwamba ukiona unaweza kumweleza mtu pengine rafiki yako akuelewi. Kwa hiyo kuna jambo unaweza kueleza TikTok ikakuelewa, pengine kuna jambo gani ambalo kwamba ulikwama sehemu ukaingia kwenye TikTok ikakuelekeza kitu ambacho kwamba ukaweza kuelewa, ukaweza kuielewa. Pengine mwanadamu mwenzako bana hivi na hivyo ushakuelewa. Sasa pengine utuambie sasa TikTok kuna sehemu ulikwama kimaisha au kuna sehemu wewe hapo ulikuwa umekosa pesa ya rent, ukasema acha niingie TikTok ukapata pesa ya rent ama ni vipi? Au kuna sehemu ulikuwa una kazi ukaingia TikTok ukapata kazi ama inakuwaje hapo?
TikTok sasa kwa upande huo penye ulinisaidia ni ile unaweza kuwa unataka maybe kutaka wosia kutoka kwa mtu akueleze jinsi unaweza fanya kushughulikia jambo fulani unaweza kuwa unapitia kwa maisha, lakini sasa unapata TikTok mimi imenisaidia kwa kuelewa wakati kunapata shida yoyote, kuna ile kuvumilia, kufanya dua, kusali kwa sana na yaani kumweleza Mwenyezi Mungu kile ambacho napitia na kumwamini yeye kando na binadamu.
Yaani hapo hapo pengine unamaanisha yani mawaidha, advice, ushauri kupitia TikTok, sio?
Kama Kweli.
Mashallah. Pia mpenzi mtazamaji, unaweza pia ukapata ushauri, unaweza pia ukapata nasaha ya kujijenga wewe kiimani kama endapo umekata tamaa na maisha. Lakini pia TikTok kumbe kuna watu ambao kwamba ni wataalamu, ni watu ambao kwamba wanajua mambo ya saikolojia ya mtu, wanajua pia mambo ya maisha. Unaweza ukapata mawaidha na mambo mbalimbali kupitia TikTok. Kwa hiyo kama ndugu yetu hapa, ya kwanza ameweza kufaidika kupitia TikTok kwa kusoma Qur'an, amejifunza Qur'an kupitia TikTok na pia lingine ameweza kupata kama endapo atakuwa na mawazo, amesongwa na mawazo, hajui kitu cha kufanya katika maisha, basi TikTok kuna watu ambao kwamba ni wataalamu, wanaweza kukutana nao pale na pia wakaweza kumshauri na akaweza kuachieve katika maisha yake. Hiyo ni jambo la pili. Pengine jambo la tatu tueleze katika faida ya mitandao.
Kwa faida ya tatu, labda niseme imenisaidia kunionyesha kuwa dini hii ni dini ambayo inastahili kuwa kwa duniani, na sisi kwa binadamu wote tunastahili kufuata dini hili kwa sababu liko na uongozo mwema, alhamdulillah.
Samahani, pengine imekuonyesha vipi dini ni dini ya mwongozo, ni dini nzuri, ni dini iko hivi, yaani imekuonyesha vipi mfumo hii dini ya kweli TikTok?
Kulingana na dunia, vile vitu ambavyo vinaendelea kila siku, kuna mambo maovu nini. Sasa dini ya Kiislamu ndio imeonekana kama kifaa ambacho ama acha nitatumia hiyo kifaa ambacho kinatumika kufungua wengi macho, kuwaelimisha, kujua like.
Lakini samahani, lakini sidhani kama ni Waislamu ni wengi wanatumia TikTok, na kuna baadhi ya watu ambao sio Waislamu wanatumia TikTok. Sasa hapa inakuwaje kusema kwamba inaeleza kuhusu dini? Nafikiri TikTok si ya Muislamu. Sasa ukieleza kwamba TikTok inaelezea kuhusu masuala ya Uislamu, ni dini ya hivi, ni dini hivi. Sasa utueleze vizuri, sasa TikTok inaeleza vipi kuhusu Uislamu, dini hivi, dini iko hivi, dini ya sahihi, ni dini ya mzuri. Hebu tueleze vizuri hapo tuweze kuelewa.
TikTok inafunza Uislamu ni dini nzuri, alhamdulillah, dini inayofunza nidhamu, uvumilivu, jinsi ya kuishi na watu.
Pengine katika faida tu, nafikiri mpenzi mtazamaji, katika faida tuweza kukomea faida za kutumia mitandao, tuweza kukomea faida tatu peke yake, lakini sasa hivi ningependa tuende upande wa hasara.
ya kutumia mitandao. Pengine ndugu yangu tueleze, tungeacha kabisa ile swala la faida, tumeweza kuzungumzia faida ya kwanza ni kusoma Qur'ani, ya pili ndio hiyo kupata ushauri na nasaha, na la tatu pia japokuwa hujaelezewa sawa, tungependa tukomee hapo, twende kwenye hasara ya kutumia TikTok ambayo kwamba ndio unatumia sana sana. Je, tupe hasara ya kutumia hiyo mtandao sasa hivi.
Kweli. Kwa mojawapo hasara ya TikTok ni TikTok ni app imetokea kwa binadamu kujieleza kwa mambo mingi.
Yaani namaanisha kwamba kuna watu wanatumia TikTok kuposti vitu vya maana kama mawaidha, darsa, na kuna baadhi ya dada zetu ambazo kwamba ni Waislamu na wengine sio Waislamu, unaweza ukapata wanajirekodi wakiwa wamevaa uchi, wengine wako nusu uchi, wakikatika na kufanya maungo yao, kuonyesha maungo yao.
Kama
Je, katika hili likoje?
Kwangu mimi hilo ni hasara kwa sababu mwanadada akiweza kufanya kitu kama hivyo, kwa sababu labda maybe anataka ajiweke pale mtandaoni ndio maybe kwa urembo wake, maybe anaona ni kama atanasa watu wengi waweze kumuona, kumjua jinsi yako, marafiki zake, umeona kwa jinsi ambavyo kwa anavutia pia. So unajua, kwa hiyo ni mimi nitaona ni hasara.
Pengine utueleze kuhusu utumiaji wa mitandao hasa kwa hasara zake. Hebu nipe kama faida tatu za hasara, umetueleza faida ya kutumia mtandao, kutueleza faida kupata elimu na mengine mengi ambayo umezungumza. Je, utueleze hasara sasa ya kutumia hizi mtandao. Ikiwa ya kwanza kwambia kuna wanawake kujiposti, mojawapo ya hasara, mtu anafua nguo, kucheza uchi, yaani mila na desturi haiko sawa. Je, hasara nyingine ambayo kwamba ya utumiaji wa TikTok na mitandao mingine?
Hasara nyingine ni kama TikTok imewekwa kama app ya kila mtu kutumia na inatumiwa na watu mbalimbali, watu wanafanya vitu tofauti tofauti, na mfano kubwa ni kama mfano wa biashara nini. Sasa kwa kila mtu ambaye anatumia TikTok kwa mawazo yake, labda ako na nia fulani ya kupitisha, na huenda maybe nia yake si ile nzuri, labda ya kuelimisha, labda ni ya kupotosha. Kama kwa mfano TikTok sasa hivi pia ni app inatumiwa na watu wengi sana, kama tuseme kwa mfano kuna hao watu wa kurekodi video chafu chafu, ili mradi kuna malipo nasikia inapeanwa hapo, so inapata watu wengi watarekod kufikia watu wengi, kuwaelimisha, kuwachanua, ni kama kuwaonyesha kuna njia nyingine ya kupata pesa.
Mhm. Yeah. Pengine samahani, pengine wanaotumia TikTok kwa mfumo ambao kwamba sio sahihi, ni mfumo ambao kwamba sio mzuri wa hasara. Je, pengine kuna mwingine anatutazama kupitia Zamyl TV hapa kulingana na muda, na pia ungeweza kuwashauri vipi watu ambao kwamba wanatumia TikTok kwa mfumo ambao kwamba sio sahihi, ni mfumo mbaya? Je, ungeweza kuwapa maneno mawili matatu pia waweze kutumia kwa njia gani? Kwa sababu kuna faida kutumia na kuna hasara pia kutumia. Pengine kuwashauri na saa mawili matatu ili tuweze kufunga kipindi kwa sababu ya muda pia umeweza kutupa mkono.
Naam. Mimi kenye naeza sema kama mimi ni tusijiweke katika hali ya kujikosea nafsi kwa kuona kitu ambacho hakifai na kuendelea kukitazama, ila anything that unaona like una feel si kitu nzuri ama si ni iko na nidhamu, mimi naweza ushauri tu si nzuri kuona, na in case upate anything that haifurahishi ama hairidhishi, tafadhali usipoteze muda kuitizama ama kufanya nini, kwa sababu unajua nafsi ni kitu ambayo inatu control muda mwingine, so ni up to sisi wenyewe tuangalie ni nini Mwenyezi Mungu anahitaji kama sisi binadamu, ni nini tunafaa tueneze na ni kwa njia ipi na kwa mafunzo yapi. Naam.
Asante sana mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani. Hayo au Huo ni ushauri hapa kwamba ndugu yetu ambaye kwamba anaitwa Shafi ameweza kuwapa katika utumiaji wa mitandao. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, tuko hapa kuelimisha jamii ambayo kwamba wanaotumia mitandao ikiwemo sana sana TikTok ambayo kwamba ni iko kwa kasi zaidi. Basi tumia kwa njia nzuri kuelimisha jamii na pia tumia njia ya kupata faida. Kuna faida nyingi ambazo kwamba unaweza kupata kupitia mtandao, nyingine za kulipwa, nyingine za fursa za kazi na zingine nyingi sana. Kwa hiyo kuliko kukaa zako chini kutumia mtandao kwa starehe, ni bora utumie kwa njia sahihi ya kuelimisha ili wengine wapate kuelimika. Hata mimi pia hapa mtangazaji wako natumia TikTok na wengine pia wanatumia TikTok, lakini tutumie kwa njia sahihi ili wengine waweze kupata faida. Kwa hayo machache au mengi, ulikuwa naye Al-Ustadh Zamyl Alfarshy katika kipindi chako pendwa iitwayo Utandawazi au Mitandao katika TV yako pendwa Zamyl TV Nuru ya Imani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.